Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa ndugu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kwa majina naitwa Latifa binti Juma, ni mwanafunzi wa Madrasatul Watwania. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia zaka ya madini, yani madini ya fedha na dhahabu, katika kitabu cha Matnul Khaya. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi nabii sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtaka rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu watazamaji, niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia zaka. Zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu ni tano, na hii zaka ipo katika nguzo za Uislamu. Ni nguzo ambayo watu wengi tumeacha nyuma. Ndio mimi hapa naielezea zaka. Naambiwa zaka ni nini? Yaani zaka ni kutoa kiasi cha mali kwa ajili ya mafukara na maskini. Tunaambiwa inalazimu zaka fi khamsati ashiyai, katika mambo matano. Wahia, nayo almawashi ni wanyama. Yaani vitu ambavyo vinapasa zaka ni vitano ambavyo ni wanyama. Cha kwanza ni wanyama, wal athmanu matunda, wazurui mazao, wathimaru na matunda, urudhu tijarati na bidhaa za biashara. Yaani hivi vitu vitano ndio ambavyo vinapaswa zaka. Hamna vitu vingine ambavyo vinapasa zaka. Hivi vitano ndio vinapasa zaka. Sasa mimi huku sitoelezea, mimi nitaelezea zaka ya madini. Yaani kuna zaka ya madini. Naambiwa faslun, kipambanuzi, wa nisabu dhahabi, kiwango cha dhahabu 20 mithqala, ni mithqala 20. Hii niswabu ni mubtada, dhahabi ni mudhafun ilaihi, 20 khabaru ya mubtada. Hii mithqala ni tamyizu. Tunaambiwa nisabu dhahabi, kiwango cha dhahabu 20 mithqala, ni mithqala 20. Wafihi, na katika hiyo mithqala 20 rubu ushuri, atatoa rubu ya ushuru. Wa huwa, nayo nisfu mithqali, ni nusu ya mithqali. Tunaambiwa nisabu dhahabi, kiwango cha dhahabu ni 20 mithqali. Yaani hii mithqala 20 ni sawasawa na gramu 85, ambayo ni gramu moja ni 4 na robo, ambayo kwa mithqala ni mithqala 4.25. Madini ya dhahabu, madini hapa tunazungumzia madini yenyewe. Yaani wewe una madini yako ya dhahabu, yaani umeenda mgodini, umechimba madini yako ya dhahabu yanafikia kiwango cha mithqala 20 ambayo ni gramu 85. Tumeambiwa katika hiyo gramu 85 tunatoa rubu ushur. Yaani mimi na madini yangu ya dhahabu nimechimba mgodini, hapa hailazimu kuzungukiwa na mwaka. Hapa tu pale ninapotoa mgodini napaswa kutoa zaka, ambayo utafika kwa sonala, nitamuuliza sonala, haya madini yangu yanafikia gramu ngapi? Atakwambia haya madini yako yanafikia gramu 85, ambacho ndio kiwango cha kwanza cha kupasa zaka ya madini. Utakapoambia mithqala madini yako yanafikia mithqala 20, yani gramu 85, ndio unaambiwa utoe kwa rubu ushuru. Tumesema madini ni mithqala 20. Yani madini yako yanatakiwa yawe mwanzo wa kiwango yawe ni mithqala 20, ambayo ni sawasawa na gramu 85. Hii gramu 85 tumeipata kwa sababu hii katika hizi mithqala 20 kulikuwa kuna mithqala moja mpaka zikafika 20. Tunachukua hii mithqala moja ambayo ni 4.25 tunaizidisha kwa hii 20. Tunazidisha hapa, tunaitoa hii katika desimali tunaiweka katika sehemu, inakuwa 4,425. Hii desimali inasimama badala ya moja. Hizi namba zinazoendelea hizi Zinakopo ni sifuri. Namba zetu ni 2, 1, 2. Kwa hapa inakopo juu ya 100, hapa tunazidisha kwa 200 kwa 20, tunaweka juu ya 1. Hii sifuri hapa inaisha na hii sifuri hapa. Tunarahisisha kwa 2 ni 1, kwa 2 ni 5. Nakopo sawa sawa 425 juu ya 5. Tunagawanya. Hapa tunatafuta hii 85, tunachukua hii 425 tunagawa kwa 5. 4 gei ya 5 haiwezekani, tunasogea mbele, tunachukua 42 gei ya 5 inaingia mara 8. 8 mara 5 ni 40. Tunatoa 2 toa 0 ni 2. Tunateremsha hii 5. 25 gei ya 5 inaingia mara 5, ambayo 5 mara 5 ni 25. Kwa hiyo hapa tumejua hii 85 tulipoitolea. Yaani tumechukua mithqala moja tumezidisha kwa hii mithqala 20 ndio tukapata hizo gramu 85. Sasa hii gramu 85 ndio mwanzo wa kiwango cha kutoa zaka ya dhahabu. Tumeambiwa hii gramu yako 85 umetoka katika migodi, umepata migodi ambayo inafika, umepata dhahabu ambazo zinafika gramu 85. Umeenda kwa sonara akazipima akakwambia kuwa zinafika gramu 85. Kwa hiyo hii gramu 85 ndio tunazigawanya. Tunagawanya, tumeambiwa wafihi na katika hiyo mithqala 20, yani gramu 85, robo la ushuru tunatoa kwa robo ya ushuru. Sasa tunachukua hii 85 tunaigawanya kwa 10. 85 gai ya 10 inaingia mara 8, ambapo 8 mara 10 ni 80. Tunatoa 5 toa 0 ni 5. 8 toa 8 imeisha. Tunaweka hapa desimali, tunaongeza 0. 50 gai ya 10 ni 5. 5 mara 10 ni 50. Hapa tukitoa imekwisha. Hii gramu 8.5 sio ndo ambayo tunaitoa. Hii tumeambiwa tutoe rubu la ushuru. Kwa hiyo hii 8.5 tunaigawanya tena kwa 4. 8 gawa 4 inaingia mara 2. 2 mara 4 ni 8. Tukitoa imekwisha. Tunaweka desimali, tunateremsha 5. 5 gawa 4 inaingia mara 1, ambapo 1 mara 4 ni 4. Tukitoa inabakia 1. Tunateremsha 0. Kwa sababu hapa tuna desimali, hatuwezi tena kuweka desimali wakati hapa kuna desimali. Kwa hapa tuongeza tu 0. 10 gawa 4 inaingia mara 2, ambapo 2 mara 4 ni 8. Tukitoa 10 toa 8 inabakia 2. Tunateremsha 0. 20 gawa 4 ni 5. 5 mara 4 ni 20. Tukitoa imekwisha. Sasa hii gramu 2.125 ndio ambayo tunapasa kutoa zaka. Hii gramu 2.125 ndio ambayo tunapasa kutolewa zaka. Unamwambia Sonara, nimechimba madini yangu yanafikia gramu 85. Sonara kaniambia madini yako yanafikia gramu 85. Tamwambia Sonara, yani tutapiga hiyo gramu 85 na tutayagawa yale madini, yani tutachukua gramu 85 yenyewe ndio tutaipiga, hatutakatakata yale madini. Yani ndio tunagawa kwa, tutaigawa kwa 10. Kile tunachokipata hatukitoi, tunakigawa tena kwa 4. Kile tunachokipata ndio ambacho tunapaswa kukitoa zaka. Tumeambiwa nayo, yani hiyo rubu la ushuri ni nusu mithqala. Sasa tunaangalia kama hii gramu 2.125 ni kweli ni nusu ya mithqala. Maana yake katika kitu kizima ili tupate nusu, jua kimegawanyika mara mbili. Yaani kitu kilikuwa kizima tukakigawa nusu, ndio maana kikawa hivyo. Kwa hiyo tunaangalia hii gramu 2.125 kama ni kweli ni nusu ya mithqala, tunaigawanya. Yaani tunachukua mithqala moja ambayo ni 4 2.25 tunaigawanya kwa 2. 2 gawa 4, yaani 4 gawa 2 ni 2, ambapo 2 mara 2 ni 4. Tukitoa imekwisha. Tunaweka desimali, tunateremsha 2. 2 gawa 2 ni 1. 1 mara 2 ni 2. Tukitoa imekwisha. Tunateremsha 5. 5 gawa 2 inaingia mara 2, ambapo 2 mara 2 ni 4. Tukitoa inabakia 1. Tunateremsha 0. 10 gawa 2 ni 5, ambapo 5 mara 2 ni 10. Hapa tumeona kabisa, tumeambiwa wanisabu dhahabi, kiwango cha dhahabu 20 mithqala ni mithqala 20. Wafihi, na katika hiyo mithqala 20 robo la ushur ni robo ya ushur, ambayo tumeipata hii hapa. Si mithqala ni gramu 85, tumegawa kwa 10, tukaja tena tukaigawa kwa 4 ambayo ni robo la ushur, yani tumegawa kwa robo la ushur tukapata hii. Tumeambiwa hii nayo ni nusu mithqala. Nusu ya mithqala tumeangalia kama kweli hii gramu 2.125 ni kweli ni nusu ya mithqala. Na kweli tumeona hapa mithqala tumegawa, yani tumegawanya kwa 2 tujue kama kweli ni nusu ya mithqala, tumepata ile ile 2.125. Sasa ndio tutamwambia sonala akugawie ile dhahabu yako uzito, yani akukatie kipande ambacho kina uzito wa kufikia hizi gramu 2.125. Akishakukatia kile kipande ndio utaenda kukitoa zaka. Kwa fima, na katika kile ambacho zada kitakachozidi bihisabihi kitatolewa kwa kuzingatia hesabu. Yaani kama wewe una dhahabu zako zinafikia mithqala 22, hizi mithqala 22 yani zimezidi kiwango cha kwanza cha kutoa zaka. Kiwango cha kwanza si mithqala 20, hizi zimezidi kiwango cha kwanza cha kutoa zaka. Kwa tunachukua 22 tunaizidisha kwa mithqala moja ambayo ni 4.25 mara 22. Tunaitoa hii katika desimali tunaileta katika sehemu, inakuwa 400, inakuwa 425 juu ya 100. Tunaizidisha kwa mara 22. 425 mara 22, 2 mara 5 ni 10. 2 mara 2 4, na ile moja ni 5. 2 mara 4 ni 8. 2 mara 5 ni 10, moja pembeni. 2 mara 2 ni 4, na ile moja ni 5. 2 mara 4 ni 8. Hapa tunajumlisha 0 jumlisha 0 0, 5 jumlisha 0 5, 8 jumlisha 5, 8 jumlisha 5 13. Tukijumlisha hapa moja inakopo 9, inakopo 9350. Tunachukua 9350 tunaigawanya kwa 100. Tunachukua 9350 tunaigawanya kwa 100. Hapa inaingia mara 9 ambayo ni 900. Tukitoa inabakia 35, tunateremsha 0, inaingia mara 3 ambayo ni 300. Tukitoa inabakia 0 5. Tunaweka desimali tunaongeza 0, inaingia mara 5. Na kupo 5 mara 100 ni 500. Hii 93.5 tunaigawanya kwa robo la ushuru. 93.5 tunaigawanya kwa robo la ushuru, yani tunaigawanya kwa 10. 93 gawa 10 inaingia mara 9, ambapo 9 mara 10 ni 90. Tukitoa inabakia 3. Tunaweka desimali tunateremsha 5. 35 gawa 10 inaingia mara 3, ambapo 3 mara 10 ni 30. Tukitoa inabakia 5. Kwa sababu tushaweka desimali tunashusha sifuri. 50 gawia 10 inaingia mara 5, ambayo 5 mara 10 ni 50. Sasa hii gramu 9.35 hii ndio sio uitoe. Hii tena tunaigawanya tena kwa 4. Tumeambiwa tuigawe kwa robo la ushuru, kwa hiyo tunaigawa tena kwa 4. 9 gawia 4 inaingia mara 2, ambapo 2 mara 4 ni 8. Tukitoa inabakia 1. Tunaweka desimali, tunateremsha 3. 13 gawia 4 inaingia mara 2, ambapo 2 mara 4 inaingia mara 3 hapa, ambapo 3 mara 4 ni 12. Tukitoa inabakia 1. Tunateremsha 5. 15 gawia 4 inaingia mara 3, ambapo 3 mara 4 ni 12. Tukitoa hapa inabakia 3. Tunateremsha sifuri. 30 gawia 4 inaingia mara 7, ambapo 7 mara 4 ni 28. Tukitoa hapa tunakopa inabakia 2, hapa inakopa 10. 10 toa 8 inabakia 2. Tunateremsha sifuri. Hii 20 gawia 4 inaingia mara 5, ambapo 5 mara 4 ni 20. Tukitoa imekwisha. Sasa hii gramu 2.3375 ndio ambayo inapaswa kutolewa zaka. Tumeambiwa katika kile ambacho kinazidi, yani umeenda kuchimba mgodini dhahabu, umepata mithqala, yani dhahabu ambazo zinafikia mithqala 22, tutakitoa kwa 10. Yani hiyo mithqala 22 yani sawasawa na gramu 93.5. Hiyo 93.5 tutaigawa kwa 10, tutaigawa tena kwa 4. Tukigawa kwa 4, kile tunachokipata ndio ambacho utamwambia sasa Sonara, nikatie dhahabu ambayo inafikia uzito wa gramu hii 2.3375 ndio utapaswa kutolewa zaka. Na kadri hivyo hivyo utakapochimba tena ikafika ni hata 300, hivyo hivyo utaendelea kugawa, utagawa kwa 10, utagawa tena kwa 4. Kile unachokipata ndio utapaswa kutolewa zaka. Tunaambiwa nisabu alwaraqi, na kiwango cha fedha 100 dirham ni dirham 500. Katika dhahabu tumemaliza. Kiwango cha kwanza ni mithqala 20. Lakini katika fedha, yani madini ya fedha, so fedha hizi karatasi, hapa ni fedha madini. Tunaambiwa nisabu alwaraqi na kiwango cha madini ya fedha 100 dirham ni dirham 500, 200. Wafihi na katika kile wafihi na katika hiyo dirham 200 rubu la ushuru, tunatoa rubu wa ushuru, wa huwa nayo khamsatu darahima ni dirham 5. Kuna madini ya fedha yanafikia dirham 200, yani dirham moja ni 2.8, ambapo dirham 200 ni sawa na gramu 560, yani dirham 200 sawa na gramu 560. Dirham moja ni 2.8. Hii 2.8 tunaitafuta hii 560, tunachukua 2.8 tunazidisha mara ngapi? Mara 200. Tunaitoa katika desimali tunaweka katika sehemu, tunachukua 2 2 28 juu ya 10. Hii desimali inasema baada ya moja. Hii namba za huku zinakuwa ni sifuri. Kwa hiyo hapa namba yetu ni 1, hapa inakuwa ni sifuri. Tunazidisha kwa mara 200. Hii sifuri inaisha na hii. Tunachukua 28 mara 20. Sifuri mara 8 ni sifuri. Sifuri mara 2 ni sifuri.
2 mara 8 ni 16, moja pembeni. 2 mara 2 ni 4 na ile moja ni 5. Kwa tumepata sawasawa na gramu 560. Hii gramu 560 ndio kiwango cha kwanza cha kutoa zaka ya fedha. Tunachukua hii 560, tumeambiwa na katika hiyo gramu 560 tunatoa robo la ushuru, robo ya ushuru. Hii 560 tunaigawanya kwa 10. 5 gawia 10 haiwezekani, tunasogea mbele. Na kwa 56 gawia 10 inaingia mara 5. 5 mara 10 ni 50. Tukitoa 6 toa 0 na bakia 6. Tunateremsha 60. Tunateremsha 0. 60 gawia 10 naingia mara 6. 6 mara 10 ni 60. Tukitoa imeisha. Hii gramu 56 sio ambayo tunaitoa. Hii gramu 56 tunaigawanya tena kwa 4. 5 gawia 4 mara 1. 1 mara 4 ni 4. Tukitoa inabakia 1, tunateremsha 6. 16 gawia 4 inaingia mara 4. 4 mara 4 ni 16. Tukitoa imeisha. Hii gramu 14 ndio ambayo itakupasa utoe zaka. Kama madini yako ya fedha yanafikia gramu 560, hii gramu 14, kwa sababu hii 560 ndio kiwango cha kwanza cha kutoa zaka ya fedha. Hii gramu 14 ndio ambayo itakupasa utoe zaka. Tunaangalia hii 14 ni kweli kama ni dirham 5. Tunachukua hii 14 tunaigawanya kwa 5. 14 gawia 5 inaingia mara 2, ambapo 2 mara 5 ni 10. Tukitoa inabakia 4. Tunaweka desimali, tunaongeza 0. 40 gawia 5 inaingia mara 8, ambapo 8 mara 5 ni 40. Tukitoa imekwisha. Kweli tumepata hii gramu 14 ni kweli ni dirham 5 ya 560. Hii sasa hii gramu 14 ndio ambayo itakupasa kutoa zaka. Yaani wewe una madini yako yanafikia gramu 560 ambacho ndio kiwango cha kwanza cha kutoa zaka ya fedha. Hiyo 560 utamwambia sonara aigawe kwa 10. Akishaigawa kwa 10 anaigawa tena kwa 4. Kila anachokipata ndio utamwambia sonara nikatie fedha ambayo inafikia uzito wa hizi gramu 14. Nimeambiwa wafima na katika kile ambacho zada kitakachozidi bihisabihi kitatolewa kwa kuzingatia hesabu. Tunachukua yani si kimezidi, yani imezidi gramu 200, yani imekuwa ni dirham, tuseme imekuwa ni dirham 2, imekuwa ni dirham 202, yani imekuwa dirham 202 imezidi. Maanake kiwango cha kwanza ni dirham 200. Sasa hii imezidi, imekuwa ni dirham 202. Tutazidisha, yani tutachukua dirham moja ambayo ni 2.8, tutazidisha kwa 202. Tutaitoa hii katika desimali, tutaiweka katika sehemu na kuwa 28 juu ya 10, kwa sababu kiwango cha desimali ni kimoja. Tunazidisha kwa 202. Tunachukua 202 mara 28. 8 mara 2 ni 16. Moja pembeni. 8 mara 0 ni 0. Tunaweka hii moja. 8 mara 2 ni 16. 2 mara 2 ni 4. 2 mara 0 ni 0. 2 mara 2 ni 4.
Tunajumlisha 6 jumlisha 0 ni 6, 1 jumlisha 4 5, 6 jumlisha 0 6, 1 jumlisha 4 5. Hii 5656 ndo tutaigawa kwa 10 na tutaigawa kwa 4. 5656 tumeambiwa tutatoa kwa robo la ushuru. Tunatoa kwa tunachukua hii 56, 5656 tunaigawa kwa 10. 56 gawa 10 inaingia mara 5, ambapo 5 mara 10 ni 50. Tukitoa inabakia 6, tunateremsha 5. 65 gawa 10 inaingia mara 6, ambapo 6 mara 10 ni 60. Tukitoa inabakia 5, tunateremsha 6. 56 gawa 10 inaingia mara 5, ambapo 5 mara 10 ni 50. Tukitoa inabakia 6. Tunaweka desimali kwa sababu hapa namba imeisha, hamna namba tena ya kuteremsha. Tunaweka desimali tuimalizie hii 6. Naingia hapa. 60 gawa 10 inaingia mara 6. Hii 565.6 tunaigawa tena kwa 4 ili tupate robo la ushuru. Tunaigawa kwa 4. 5 gawa 4 inaingia mara 1, ambapo 1 mara 4 ni 4. Tukitoa inabakia 1, tunateremsha 6. 16 gawa 4 inaingia mara 4, ambapo 4 mara 4 ni 16. Tukitoa imekwisha, tunateremsha 5. 5 gawa 4 inaingia mara 1, ambapo 1 mara 4 ni 4. Tukitoa inabakia 1. Tunaweka desimali, tunateremsha 6. 16 gawa 4 inaingia mara 4, ambapo 4 mara 4 ni 16. Tukitoa imekwisha. Sasa hii gramu 141.4 ndio ambayo inapaswa kutolewa zaka. Madini yako ya fedha yamefikia, ni umeenda kwa sonara, yamezidi kiwango, yani yamezidi kiwango cha kwanza ambacho ni dirham 200, yani yamekuwa 200, 202. Utapaswa kwa kutoa zaka hichi kiwango. Utafika kwa sonara, ataigawa kwa 10, akishaigawa kwa 10 ataigawa tena kwa 4. Kile anachokipata ndo utamwambia kukatie kiasi ambacho kinafika uzito wa hii gramu 141.4. Tunaambiwa wala tajibu na wala ilazimu zaka fil hulii, katika mapambo almubahu ya halali ya zakatu, kutoa zaka. Kwa wanawake wenyewe wameruhusiwa kuvaa mapambo ya dhahabu, ya fedha, lakini kwa wanaume wenyewe hawajaruhusiwa. Unamkuta mtu anavaa madhahabu hapo analazimiwa na zaka, ni mwanaume huyo, lakini analazimiwa na zaka, hajitambui, lakini anavaa madhahabu pale alikuwa analazimiwa na zaka. Yale akizungukiwa na mwaka, zaka inampasa. Wala tajibu na wala ilazimu zaka fil hulii, katika mapambo almubahu ya halali azakatu, kutoa zaka. Katika mapambo mwanaume yeye haruhusiwi kuvaa mapambo ya dhahabu, lakini ya fedha analazimiwa, yani inafaa kuvaa. Kwa wanawake sisi inafaa kuvaa mapambo, yani yananilia ya dhahabu, lakini kwa wanaume ni haramu. Tena akivaa ni haramu. Unamkuta mtu ana madhahabu, yani ana macheni ya dhahabu, ni mwanaume huyo, lakini atoi zaka. Yale dhahabu yakizungukiwa tu na mwaka anapaswa zaka. Waafu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.